Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sarah Brainy 254. Imekuwa a long time bila kuposti video guys, niko na homa. Nimekuwa na homa, nimekuwa na shida ya wifi, yani mashida chungu nzima. But nashukuru Mungu niko mzima. Nataka kuongelelea video fulani, voice fulani watu walituma. Msichana alirekodi voice akasema ati ye kazi yake anaosha maiti Saudi. Huyo msichana inasemekana ako huku anaosha maiti. Yaani ni Mwarabu gani? Mimi nitapinga na nitapinga kabisa, eri mseme natetea Waarabu. But hakuna Mwarabu yoyote atakayejitokeza anunue friji na pesa yake aweke ndani ya nyumba, alafu achukue maiti aweke ndani. Anatoka wapi? Huyo ni Mwarabu mwenye anatoka sehemu gani? Sorry guys. So mimi hii kitu napinga kabisa. Watu wanaingia TikTok wanaanza kusema oh, sijui nyinyi hamjui Waarabu, Waarabu wanakuanga sijui hivyo, wanakuanga na no. Hakuna Mwarabu ambaye ni Muislamu. Pengine huyo Mwarabu akuwe Mkristo. Kama huyo Mwarabu ni Mkristo, hapo nakubaliana nayo. But Mwarabu Muislamu achukue friji yake aweke maiti, na yeye mwenyewe hata akikufa anazikwa leo. Yeye mwenyewe akikufa anazikwa leo. Hapa kwa hii nyumba yangu kushatokea kijana mmoja alikufa 2023, alipata ajali akirudi nyumbani, alipata ajali huko akirudi nyumbani, na hata hakupata ajali mbali na hapa kwenye tunakaa, ilikuwa ni karibu tu. But huyo kijana hatukuwahi kumuona. Bibi, mama na baba ndio walienda na mandugu zake, au ndio walienda peke yao kumuona. Sisi hatukumuona. Hata hao wakaza mwana wako hapa hakuna mtu aliona. Hata marafiki, wale marafiki hakuna mtu aliona, hata marafiki. So mtu akisema ati amepewa kazi ya kuosha maiti, hakuna Mwarabu anaweza kubali. Na mimi nitapinga hao makadama. Unajua hao makadama wako na mwaka moja, wako na miezi 5, wanauzia wenzake uoga. Hebu wewe fikiria uko kwa process saa hii ya kuja Gulf, alafu usikie mtu amerekodi video na kimdomo chake, na huyo mwenye anarekodi hiyo video mwanamke, pengine hata pahali kwenye yuko ateseki, ana shida yoyote, anakula vizuri, anapata mshahara vizuri, anapata mpaka shopping kutoka kwa boss wake. Tena wale watu wenye huwa wanaongea vibaya au makadama wenye huwa wanaongea vibaya hawa au wa makadama wanakuanga wamekaa vizuri kwa nyumba za mabosi wao vizuri kabisa, hata huwezi jua, yani wanakuanga vizuri kabisa. Yani wewe fikiria tu, mtu ako kwa process ya kuja, alafu akutane na voice yako ama video yako ati mimi hapa nilikuja niko na miezi 6 nimepewa kazi ya kuosha maiti. Huyo msichana kweli utakuwa umemjenga ama utakuwa umebomoa imani yake? Juu sasa huyu msichana imani yake itapotea kabisa, hata wai kuamini na hata wai nini, eh? Hata wai fikiria hata kukuja Gulf, ata cancel. Wengi hiyo voice yenye huyu msichana alituma, wengi wame cancel kukuja Gulf kabisa. Mtu anaona mi naenda niende nikaoshe maiti, siwezi kwenda. Kwa nini makadama huwa mna rekodi video za uongo? Yaani Mwarabu kama amefanya uzuri, watu hawezi sema. Kila mtu atasema Mwarabu wangu ni mbaya, wangu ni hivi. Hata akiwa mbaya tunakaanga nao wakiwa wabaya hivyo, hata wakuwe sumu tunakaa nao. Manake sisi wenyewe tukitoka Kenya, hii mambo ya kukua Waarabu ni wabaya, Waarabu wanaua, Waarabu wanafanya hivi, hii kitu ilianza kitambo. Hata mimi nikianza process ya kuja nilikuwa nasikia Waarabuni watu wanauliwa, but nilipanga kuja kwa sababu nilikuwa niko na imani yangu. Nikasema mimi imani yangu si ya kuenda kukufa, mimi imani yangu ni ya kufanya kazi, nibadilishe familia yangu, nibadilishe watoto wangu, na ndio maana nikakuja kufanya kazi. So ndio na Mungu aka, unajua saa ingine Mungu anaweza kukubariki, au mabosi wako vile unaona ni wabaya, ni wabaya hivi, wanaweza kuwa wabaya zaidi kwa sababu ya ile maombi wewe umeomba kwa Mungu.
Yaani watu siku hizi wamegeuka kuwa wabaya, mnageuza Waarabu kuwa wabaya zaidi. Hebu fikiria kama Muislamu akikufa leo anazikwa leo, itakuwaje huyo huyo Muislamu huyo akae na hiyo maiti kwa nyumba? Inawezekanaje? Inajiwezekanaje? Saa ingine before urekodi video upost ufanye nini, fikiria itampata mtu ataichukulia aje? Huyo mwenye ninaye rekodi hiyo video ataichukua namna gani? So guys, Kadamas, be careful kitu yenye unaongea, uhakikishe ni kitu chenye hata ukiitishwa evidence utatoa. Saa hii huyo msichana akiambiwa tu nenda urekodi, amwezi sema ati atarekodi aje na anakuanga na madamu wake. Kuna mwingine nilisikia akiuliza ati nilisema, oh my God guys, mafua inafungana. Nilisema tunataka evidence arekodi. Wakati mwingine akauliza atarekodi aje akiwa na madamu wake. Hii simu inakuanga na kamera ya siri. Unaweza kuenda kitu yenye unafanyanga, huyo madamu atakuzoea huu unaosha peke yako. Utakaa kila siku ukiosha tu na yeye anakufungulia. Sometimes hebu fikirieni, unajua watu wanaona mtu mwenye aliyekufa na akawekwa, jameni, hata ni friji gani itakuweka hizi nyumba za hao watu wako na friji gani itakuweka, itaweka mtu ndani mwenye amekufa. Saa ingine hata kama ni wabaya, hata kama wako na nini, tukue careful tukiongea kitu, kuwa na evidence. Saa hii kukajitokeza huyu msichana huyu sura akasema huyu sasa huyu ndio atatuonesha pahali maiti zinaoshewa, mahali zinawekwa. Wewe utatoa evidence gani? Ama utaanza kuanza kuwanyanya, utaanza kupatia familia yako mambo mengi. Na ndio maana unaona saa ingine wasichana wengi huteseka. Unaingia kwa nyumba vizuri, hao watu wamekuchukua vizuri, but wewe unaanza kierere ya kurekodi mavideo za uongo. Saa ingine nisha kuona msichana mwingine hapa anapewa chakula mzuri kabisa, anakula anashiba, but anakula na akibakisha kale kadogo ndo anakuja nako kwa kamera, anaonesha watu, angalieni bosi wangu. Yaani unakufuru Mungu na amekupatia bosi mzuri, unakufuru Mungu na amekupatia kazi nzuri, unakufuru. Yaani hata Mungu anakasirika, anakuletea, anakuondolea wazuri, anakuletea wabaya. Ama huyo madamu inafika mahali anakuambia sasa kazi hakuna, nitakupeleka kwa ofisi. Ukirudi kwa ofisi unapata ile nyumba ingine umepelekwa ni mbaya kama ile maombi ulikuwa unaomba. So kitambo uongee kitu, useme kitu, fikiria hii kitu watu wataichukulia aje. Mungu mwenyewe anakuona ataichukulia aje. Sina mengi guys, continue to subscribe my channel, like, comment, share kwa rafiki yako. Hizo vitu ziishe na ziishe kabisa. Mungu awabariki. Join my membership guys. Mungu awabariki kabisa na Mungu awalinde.